Iko na huo uwezo. Nimekwambia inategemeana na mamlaka gani uliopewa, ni authority gani ulio nayo. It is not about kuhubiri sana. It is not about, it is power. Somebody say power. Pokeeni mamlaka leo. Pokeeni uwezo watoto wangu. Pokeeni nguvu. Muinue mikono jambo litendeke. Am I communicating? Sasa ango wakikuta katika rekodi zako, aone umemshinda kila kitu, sasa ataanza kukuchukia, ataanza kukupiga vita. Unakuwa unamuongelesha, unauliza neki yango hata neki ya ndia hata hakuna kitu ulimtendea. Wanatakanga wakati wanakuroga, lakini mkipatana, ukisema, ukiongelea stori za urogi ama uganga, wanakasirika. Unaongeleleanga uganga za zote, unaongeleleanga uchawi kila mara, uchawi uchawi. Ni maana wao wanalalanga wakigangwa, na usiku wanakuja kukaa viti za kanisani. Mama ijego, lakini ukiwa leo unaongeleleanga uganga uganga uganga, ni uganga gani hiyo urogi? Ni maana wao wamegangwa, lakini wakijaribu kwako inashindikana, ni lazima wakupige. Na watu wale mubiita na muhumiria. Sema amen. Ukweli wa Mungu aishaye. Mimi ukiamini Mungu wangu, hakuna mwovu anaweza kupunguza asurvive katika maisha yako. Hakuna mchawi ana uwezo wa kukunyoshea kidole na akakaririna makaduni makazuza malashiza. Maana mimi na mbilini ni chini ya vita, because power ya kupambana na waovu mpaka upenye katika maisha yako. Kila mtu akae laini yake. Sema amen. Si kila si inepo zimegawa. Kila mtu akae kwa laini ya nani? Mahali umeitiwa wewe pambana hapo. Kama umeitiwa kusomesha, somesha. Kama umeitiwa kufunza na kupambana na hao majamaa kama mimi, pambana na wao mpaka Yesu akuje. Hiyo ya kuwa nitajibu huko peke yake mbele za Bwana. Sema amen. I will petition Lord with the andiko nimwambie ilikuwa hivi na hivi. Sasa ndio ninakwambia namba moja watakupiga mambo na maandiko. Sasa itakuwa watakaposhindwa kabisa na wewe wataanza kukuchukia. Na ukiangalia 100% watu wengi wa nyumbani maanko na maanko imunena sia na mambro na masista maana waling'ang'ana wakajaribu katika maisha yenu ikashindikana. Utakuwa unaona tu anakuchukia bure, na utaangalia rekodi zako, uone hakuna mahali uliwahi na wao, but they hate you, wanakuchukia. Why? Maana katika rekodi za kijiji Luka Makadime Mazaila walijaribu wakakuita katika, maana ni miraba haki na horizontally na kuna mraba ingine inaendanga vertically, zile zinaendanga kumiti katika powers na roho katika ulimwengu wa giza, alafu anaamua to attack you. Am I communicating? Hapo vile mnaniangalia apostle wangu hajasema. Sasa kale kamsichana kakaenda kakafanya kazi juzi tu, juzi, very good salary, na andia akapigia simu ati sasa sijui ni dada yake ama ni nani alienda kusema amepata kazi, ama ndiye aliangalia kwa vioo akaona kamiaka ameingia kazi hapa, nilikakalisha hapa, nikalisha watu viti hapa. Sasa ndiye akamonita akasamoni, akaona kameenda kazi, akakauliza mbona umeajiriwa na hukuniambia? Hai. Yaani lazima kama kagole makaza, yaani lazima uripoti, lazima uripoti kwa andina ambao wajue umeajiriwa. Akaepa akamuuliza umeajiriwa mshahara ngapi? Akakosa kumwambia. Usiku huo aliotanga akaona nyoka moja ya black mbele yake na ingine ya black and white. Nakwambia true story. Ni juzi tu asubuhi akanipigia akaniambia, dadi, ni kweli niliingia kazi kwenye Makadoria, nimeenda nikakuwa assistant manager, sasa ninapeleka. Unajua nilimkalisha kiti akaenda akatoa kubwa kuliko hii, alikuwa kanazunguka hivi. Kumbe anajua watu ambao wanaangalia akakosa. Leo nitapigana na wao, na kuna watu nitaweka chini, siwezi nikakaa na watoto.
Akanipigia, nikamwambia ni warning, unaachishwa kazi. Nilikaambia hivyo, nikaambia zilikuwa zina warn kuachishwa kazi. Nilimwambia already kule, hata watu amenielezea vile auntie amemwambia. Ah, nilimwambia already kijijini wamejua kile unafanya, hiyo ni warning, kazi ndio unaachishwa. Kaniambia namna gani? Nikamwambia yeye, lakini tutaomba neema itatoka. Ai, hiyo ndio ile neema inatosha, lakini itatosha. Sema amen. The same thing. Hiyo tu nimekaambia, it's the warning, you are going to be fired. The same word. Na unajua aliye alikuwa ameka. Mimi nakwambia ukweli wa Mungu, mimi siongeaji vitu za Mungu. Ah. Nendani wapi akabaluku kanibia pita mwani. Si akabola kabola kamekele. Hizo ni za pigia Yesu makofi. Usiku akagonjeka. Akawa hawezi enda, akawa hana kazi kwenda ni shida. Akaenda akaongezwa maji nini nini. Akirudi akapigiwa na manager, akamwambia, sijui ni manager ama ni overall manager, akamwambia, "We are sorry, tomorrow don't come to work." Hivyo tu aliambiwa usije kazini. Akajaribu kupigiwa na wale colleagues wengine, akamwambia, "You are the best, wewe ndio ulikuwa unafanya kazi unapendwa mpaka na manager na kila kitu." Alipigiwa simu moja tu, "Usikuje kazini kesho." Nimekosa? Hapana, hujakosa. Amekula mshahara wa miezi ngapi? Ya pili akaambiwa hata hiki imeisha, akaambiwa ingine sijui ni hivyo ndio kazi. Akanipigia akaniambia, ukiniambia ni warning. Na the same night kazi ikaenda. Hiyo nakwambia hawa maongo na maandiki tusipopigana nao hata wakijifanya wokovu, wewe niambie kama hiyo sio witchcraft ya kijiji. Wamekusanya maana walijua umeenda kazi na wao waliandika katika kule duniani makalia, wakasema hautawahi fanya kitu. Nasema ukiuma hiki ukisio kikaumela, sema sio mimi. Sema Bwana Yesu nisaidie pamoja na watoto wangu wasikamatwe na masauti za kutoka kijijini. Pigia Yesu makofi mazuri. Zinaitangwa silencing the village shout. Utaenda kazini utasikia tu umeitwa mtu wa usiku tu umelala, kumbe wamekuvuta, wamekusanya, asubuhi kazi imeisha. Sasa auntie alipiga simu ngapi? Ati umeajiriwa. Ai seni andi muima no athũkũmie ti mũndũ kũthĩ na icio ikule aisumbwania na tena siukunoya. Mimi ndio nachukiaga wale na mnasema boss unahubiri gospel aina gani? Nisipohubiri hii si hao watu wataishi. Nisipohubiri hii utakuwa hii dunia ya watu wachache, maana mtakanyang'ania chini, mtauana kabla ya wakati. Hiyo nakwambia leo, kijiji kikuachilie, hata kama wako na mchanga yako, hata kama wako na jina lako, leo tunakwenda kupambana na wao, na ninakwambia kijiji kitakuachilia, ninakwambia kijiji kitakuachilia, nakwambia roho ya kijiji itakuachilia, ninakwambia itakuachilia, ninakwambia itakuachilia. Simama useme I receive. Kaa chini, sema Bwana Yesu, maroho ya kijiji iniachilie leo. Unapata